Hapa ni makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Mwili wa aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Khalifa Suleiman Khalifa ukiwasili hapa katika makaburi haya ya Kisutu baada ya kisomo maalum na dua iliyofanyika katika msikiti wa Mamuru. Mwili huu utalala hapa katika nyumba yake ya milele, makaburi ya Kisutu.
Wakati kabisa. Alikuwa kiunganishi chetu Zanzibar na Tanzania bara. Amefanya kazi ya ubunge, alikuwa katika kamati nzito, kamati ya ulinzi na usalama, kamati ya mambo ya nje.
Ujumbe alioutuma Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi amenitumia na akanisisitiza ni usome kama ulivyo. Ujumbe unasema hivi: nimesikitika na kuhuzunishwa sana kwa taarifa ya kifo cha rafiki yangu Khalifa Suleiman Khalifa. Tuliingia wote bungeni mwaka 1995. Nitamkumbuka kuwa alikuwa muwazi.
Makaburi haya ya Kisutu yakapata ugeni tena majira ya saa 10 baada ya swala la asiri, ambapo mamia ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam, ndugu jamaa na marafiki wamejitokeza kuusindikiza mwili wa aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Katani Limited, Salum Shamte. Huzuni na majonzi vikatawala hapa. Kabla ya mazishi haya kufanyika katika makaburi ya Kisutu, viongozi mbalimbali pamoja na watu ambao aliwahi kufanya nao kazi walimzungumzia marehemu Shamte walipokuwa eneo la makazi yake Mbweni jijini Dar es Salaam.
Kwa daima tutamkumbuka serikalini kama kiongozi ambaye alitumia uzoefu wake mkubwa sana kwenye sekta ya kilimo, lakini kama kiongozi mwenyekiti wa TPSF kwa kweli alinipa ushirikiano mkubwa sana, na mengi yamezungumzwa ambayo mzee wetu Mzee Salum Shamte aliyafanya kwa ajili ya nchi yetu.
Fanyeni subira unapotokea mambo makubwa kama haya, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesifu sana subira.
Bahati nzuri nimefanya kazi kwa karibu na ndugu yangu Salum Shamte alipokuwa mwenyekiti wa Baraza la Kilimo, na nilikuwa naye wakati tunabuni siasa ni kilimo kwanza.
Wengi wanamkumbuka marehemu mzee Salum Shamte kutokana na utumishi wake katika maeneo tofauti tofauti. Marehemu ameacha wake watatu pamoja na watoto 7. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mimi ni Jamal Hashim wa AzamNews.